Kufa mamangu abaki.
Are you sane?
Hey!
Are you sure?
I'm insane.
Come on.
Usinigonge hadi.
What do you want to show me?
Mzee, tutulie tuongee tu. Mzee, kuja tuongee tu.
Hebu imagine shwari.
Heshima yote nimekupea, nimekulea, nimekupeleka mahali pote, nimekupikisha. Saa hii ndio unataka kuniletea aibu.
That was then. Mpaka nilikuletea kasina kwa nyumba.
Unataka kuniletea aibu mbele za watu.
Kashuga baby. Kashuga baby. Hata si kuongelesha. Kashuga baby.
In the whole village unaniletea aibu.
Uko na kashuga baby. Kabibi kangu.
Gani?
Bibi.
Yes, hello family, thank you for tuning in. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Imekuwa time since tukiwa tunangoja mzee hapa, nimekuwa bado na bwana Isaac hapa, lakini kabla sijaongea zaidi ningesema tu like everybody to wish my brother a quick recovery, sababu nikitoka hapa narudi nikimbie tena hospitali nijue vile anaendelea. Lakini kwa hayo yote nafikiri hii familia pia inahitaji maombi yenu, kwa sababu ndugu yetu hapa unamwona vile hako, na pia familia mzee mwenyewe ameweza kutoka nyumbani, sijui ni nyumbani ama ni wapi, labda atatuelezea mwenyewe ama kijana atatuelezea mwenyewe vile kulienda. Na juu ya heshima tumefanya tu ka pango kidogo ili mzee aone anarespektika, atulie na amani ili tuweze kuongea vizuri. Nafikiri mzee, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kukujua.
Karibu sana.
Mimi naitwa Director J.
Mimi naitwa Wakirao, baba ya Isaac.
Wakirao. Yes.
Ndio umeniita hapa.
Yes.
Sasa sijajua maana kamili ya kuniita hapa. Sasa mtanielezea.
Okay.
Ndio unaniambia ni kijana amekutuma uniite. Sasa ndio nimeshughulika sana.
Okay.
Nimesumbuka sana kwa jiani kukuja. Unaona mimi niko na shida zangu za mwili. Sasa kijana amekutuma uniite na nimefurahi sana kwa sababu nimekupata, nimempata. Sasa yeye ndiye atatuambia kile alikuwa amekutuma uniitie.
Okay. Mimi hata vile nimekupigia simu ameniambia wewe ndo mlikuwa mmeshaongea kwa mwanzo na hii maneno.
Asante sana.
Nafikiri yako hapa, hatufai kuongea mengi akiwa hapa mwenyewe. Bwana Isaac.
Yes.
Nafikiri ni vizuri kwa sababu mzee amefika, ni vizuri niwaachie kama familia muongee, kwa sababu hii ni wewe ulisema ifanyike, si ni kweli?
Asante. Lakini niko na swali moja.
Karibu.
Sijui kuuliza kupitia, nimuulize kupitia kwako au nimuulize direct? Si unataka aje? Juu hata iko na huzuni, iko na aibu
Nini hiyo kwani?
kuhusu bibi yangu. That is bibi mwenye imeleta nyumbani ni bibi yangu na yeye ni baba mkwe. What happened?
Nafikiri mzee mwenyewe, mzee, kuna hii kesi ambayo kijana yako na mke wake ambapo is your daughter inlaw, eh?
Yeah.
Nafikiri umeshaambiwa kila kitu ama wamesha kuelezea kila kitu, na wewe mwenyewe kama mzee unajua ni nini kinaendelea. Tafadhali maybe unaweza katufafanulia.
Chenye kinaendelea ni ya kwamba kijana nilimlea, nikamsomesha, akapata kazi, halafu mamake hayuko, ni mimi na yeye. Huyu kijana yangu akafanya mambo yake akiwa kazini, kijana akapoteza kazi. Alipopoteza kazi, akashindwa kukaa na bibi penye walikuwa wanaishi mjini. Kijana akaniletea bibi nikiwa mzazi wake wa kipekee, the only parent. Akaniletea mzazi, akaniletea mtoto bibi. Bibi yake ni mtoto wangu. Akaniletea mtoto, akaniambia, baba, kwa vile siwezi kukaa na huyu bibi, nimekuletea hapa unilelee ama unishikilie kabla nipate la kufanya, nitakuwa nikikuja. Kijana mwaka mzima sijamuona, sijamsikia, lakini bibi Niko naye kwa nyumba, namulisha, sijamulisha kitu. Kama ashakuwa na shida, bwana ako hapa atuambie shida gani bibi ashamwambia, nimepata shida kutoka kwa baba yako ile ulinipelekea.
Nilikuwa tena unielea ama uniangalilie ukurage.
Ni kuangalilie, kukuangalilia na kukulelea ni kitu kimoja, kwa sababu na kuangalia ni kwa macho, macho ndio inaangalia.
Na kunilelea aje?
Kulea ni kushughulikia, asilale njaa, asikae nje.
Penye niliacha kutunza mwaka iliyopita uendeleshe.
Hiyo yote ni mimi nafanya. Ni kulea, mimi ni kulea.
Aki, wacha nikwambie kitu moja tu dada, wacha nikwambie kitu moja tu, unaniudhi.
Yangu ilikuwa kulea. Sema.
Yaani hata kama ningekuwa na sister sahi yako kwa nyumba, ungekuwa unalala na yeye.
Kulala.
Eh.
Kijana. Kijana uko na
Kai. Yaani hata sio kulala.
Kijana, unajua vile unasema? Unajua vile unasema?
Yaani unalala na yeye hadi unamweka mimba, unamzalisha.
Oh. Mimi
Bibi yangu.
bibi yako. Wewe unajua vile unasema? Unajua vile unasema?
Sasa na shida hii maisha inakaaga aje shwari?
Bibi. Ah, hii dunia vijana mmeharibika. Mimi mtoto wangu nimtolee nguo. Mtoto. Nitolee mtoto wangu nguo.
Okay, babangu siwezi kutusi lakini kuongea tu ukweli unasenya, una
Sasa ukitaka kunitusi, nitusi ukitaka. Ukitaka. Kama utataka kunitusi nitusi, lakini mimi nitakuwekelea ile chuma, ile kaa la moto nitakuwekelea. Niambie ati bibi,
hata sometimes ni vizuri kulaaniwa kuliko babako kukalala na bibi yako.
afadhali ulaaniwe aje. Amekwambia hivyo?
I wish tu guka yangu angelalaga na bibi yako uone. Huyo mamangu uone ungesikia aje wewe.
Nakuuliza, ni bibi yako alikwambia ama ni wewe ulikuja ukanipata na yeye?
Niliona message.
Message
Mkiambiana ati Sophie wangu, naona hata una adabu na mtusi, unamuita tu.
aje?
Unamuita mamangu.
Mama.
Yaani unamuita bibi yako.
Nimuite mama. Bibi.
Unazalisha bibi yako afu unaita mtoto wenu mamangu.
I have my own wife. I had a wife. My boy, I had a wife.
Shwari.
She's no more.
You had. She's not more.
Yes, I had. I had.
Ishi.
I had. But now I don't have. How comes your wife can be my wife? That's nonsense. Think twice. My boy.
Dad, I think hata una hata sijui nikwambia nini shwari.
Hata wewe, is that all the...
Sasa unaniambia nini shwari?
Nakuuliza, hiyo yote ndio shukrani unaweza kunirudishia baada ya kukulea bibi, kukulelea bibi mwaka mzima sijakuona, unakuja kusema
Aha, umemlea ka bibi yako mwingine.
bibi ama kama mtoto wangu. My boy, message gani?
Kwani siko na message?
Message gani?
Okay.
Director J, silionaga message kwa simu yake akisema mtoto wao Sophie anafanana na babangu.
Is a message an action?
Alafu anamwambia bwanangu akiona nitasema ati anafanana na guka yake. Lakini anajua tu vizuri ni wa Kai.
Message in action. Oh, my son. May I ask you?
Your son. Surely.
Yeah, you are.
Okay, na Sophie ni nani kwako?
Simjui, hata sijui Sophie ni nani.
Sophie mtoto wangu ni nani kwako? Ah, si mtoto wangu, mtoto wenu ni nani kwangu?
Mtoto wetu ni nani?
Mtoto wenu na Betty.
Betty is my daughter.
Your daughter, sure.
Because he is your wife. She's a wife. She's a wife.
Sure. She is your daughter.
Huyo ni mtoto wangu.
She is your daughter. Exactly, she is your daughter.
Yes, as you are my son.
A quotes as you quoted.
Yes, she's my daughter. In the law.
Ulimwandikia message ukamwambia my daughter in law. In quotes.
In the quote, what?
So she is your daughter in quotes. As you quoted.
Is a message an action?
Okay, mzee.
Do you know there is a difference between a message and an action?
Mzee, mzee, mzee.
Were we ever there in action? My son.
Mzee.
Ama utarudi shule usome tena?
Mzee, okay, kulingana na wewe.
Kai. I wish tu ingekuwa babangu.
Mimi mwenyewe ndo nilishika simu. Ndo mimi ndo nilishika simu ya Mama Sophie ambapo tulipata message kutoka kwa simu yako. Maana ameandika father in law.
Yangu. Oh.
Unaona?
Father in law.
Na namba nikaona ni ya babangu.
Na namba huyu akaconfirm kwamba ni yako.
Kuna makosa nikiwa na namba yake?
Hakuna makosa.
Hakuna.
Oh, sawa.
Lakini makosa ilitokea pale penye tulipata umemwambia kwamba huyo mtoto ni wenu kulingana na chats zako na yeye.
My daughter in law in quotes. Fuck.
Sasa
Na akamwambia ati wasianze wasiongelee hiyo maneno akiwa Nairobi, Juu maneno ya nyumbani kwa ya nyumbani, yeye wako na bwanake. Aha, mimi mjinga.
Ah, mtoto sawa, nikisema mtoto ni wetu, mtoto ni wetu.
In how way?
Kama ni mtoto wa kijana yangu na kijana yangu ni mtoto, kijana yangu, huyu bibi yake ni msichana wangu, huyo mtoto sio wangu, ni wa nani? Ama sio wetu sisi wote?
Mtoto ni wako, hatujakataa.
Basi, ni wangu kwa njia gani?
Mtoto ni wake ama ni wa kijana wake?
Nasema mtoto, okay, hata akiwa ni wako kwa yote tukichukua Ndio mi nasema kitu ya kwanza, mi nimesema saa hii si huyu mtoto vile ulikuwa unajua before ujui maneno hivi, si ulikuwa unajua yeye ni babako, na akisema huyo mtoto ni wake, unasema ni mtoto ni wake kwa sababu ni wako, si ndio?
Mbona hakusema mkubwa?
Sasa shida iliingililia hapa mzee, wakati tulishika simu tukapata kuna conversation mpaka mnaitana dear, mnaitana kitu sijui baby,
Niambie.
Babe.
kitu kama hiyo.
Hey, babe is daughter in law. Surely.
Ilianza aje?
Hey, Baba Mlafi.
There you are. There you are. You are my dear friend. Does the word dear apply?
Juu umemjua leo.
Does?
Does the word dear apply to you? You are my dear friend.
Yeah, that one.
Good.
Hiyo ita apply.
And babe.
It is applying.
What about babe?
This my dear son. Does the word dear apply?
What about the babe?
My dear babe.
A babe. With your daughter in law. A babe.
My dear daughter. My dear daughter-in-law.
Dad, a babe.
A babe.
What about kumwambia mtoto wetu, ambapo kwamba umesema mtoto wetu na uliweka in quotes kwanza, ukasema
Sema tu babe. Alimuita my dear daughter in law in quotes.
Yes.
My dear daughter-in-law in quotes.
Wacha nikwambie director.
Yes.
Kitu moja tu inanisinya tu moja kwanza. Biseta waongelee kuhusu watoto wao.
Yes.
Juu sijui hata kama kuna wengine wametoatoana huko.
Yes.
Tena nataka kujua ni babe. Umeoa? Mother-in-law wako anakuitaga babe?
Hata sijawahi sikia.
Ah?
Acha hata babe, ile respect iko hapo in between ni kubwa.
Anafaa kuita son in law.
Son in law.
Ama kama nakuita hiyo dear yenye dada nasema hapa sijui dear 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 something, unafaa kusema my dear son, my dear daughter.
Labda
Si ni kweli? Ati anamwambia my daughter in law au anaweka quotes.
Anacheka.
Quotes.
Na kina na anacheka.
A quote. Can you produce that?
Kweli.
Is there evidence, my dear son?
Sure.
Okay.
Sure.
Okay, if you want
Iko kwa message ukitaka kuona iko.
Unaweza tupea simu yako tuangalie conversation yako Na yeye.
Na yeye.
Na yeye.
Yeah. Tuone kama
Wapenda watoto.
If there is any conversation inahusu uhusiano wetu na yeye isipokuwa baba na mtoto. Baba na mtoto.
Iko.
Iko. Ilikuwa simu ya WhatsApp, haikuwa simu ndogo.
B B babe.
Babe.
B B B babe.
Hiyo utasema, utasema Weka hapa.
Nyo? Mimi sina shida kwa. Yaani Mungu akipea watu mababa aliona tu anipee wewe.
My dear
Surely.
Ndio.
I wish tu wewe ungekufa mamangu abaki.
Are you sane?
Hey!
Are you sure?
I'm insane.
Come on.
Usinigonge hadi.
What do you want to show me?
Mzee, tulie tuongee tu. Mzee, kuja tuongee tu.
Hebu imagine surely.
Heshima yote nimekupea, nimekulea, nimekupeleka mahali pote, nimekupikisha. Saa hii ndio unataka kuniletea aibu.
That was then. Mpaka nilikuletea kasira kwa nyumba.
Unataka Unataka kuniletea aibu mbele za watu.
Kasugar baby. Kasugar baby. Hata si kuongelesha. Kasugar baby.
In the whole village, unaniletea aibu.
Uko na kasugar baby. Kabibi kangu.
Gani?
Bibi yangu ni sugar baby wako. Kwani?
Sawa.
Sawa, sitambia.
Lakini bibi yangu ni sugar baby wako.
sane. Are you sure?
Eh, I'm sure. Na mnazaa na yeye hadi. Hata adabu hauna baba.
This is what is making you unsure.
Nyonyo.
Eh.
Hii ni nini unaniambia hii? Hii sasa hii ni maji, hii maji, hii maji, hii maji.
Ndio.
Hii maji.
What is inside the bottle? This is a bottle. What is in the bottle? What is in the bottle?
Drinking water.
Oh, you have taken it off.
Je,
Yes.
You have taken it off.
take it out.
Okay. There is no need. Mimi siko hapa tuongelee vitu zingine.
My dear son, My dear son, we are not here to quarrel. I didn't know. Mnaniitia upuzi.
Eh, hatuko kwa kukoro, na unanipiga. Juu ya kukuambia ukweli.
Ndio. Unaniaibisha kijiji mzima.
Haina shida.
Unaniletea aibu.
That ni vizuri watu wakujue.
Ita huyo bibi yako. Ita hiyo bibi yako hapa.
Ita huyo bibi yako hapa. Na akuje na hizo vitu unakuja.
Kwani ni kesho? Sinampigia.
Ita yeye hapa. Ita yeye hapa na hizo message unasema.
Kwani ni kesho?
Akuje.
Chani mtafute.
Kuja, ita yeye hapa. Kwani amekufa? Ita yeye hapa.
Je,
Mwite, mwite, mwite nani?
Ita yeye.
Natengeneza hii nini?
Ita yeye hapa. Ita ama huna raba.
Uko nayo?
Ya nini?
Hebu nikusongea hadi.
Si simu ni yako. Si uko na simu yako. She's your wife. Not my wife.
Hii heshima itatupeleka mbali hadi.
Bibi yangu hana simu, hayuko.
Mzee. Ishu kubwa iko hapa. Unamwita?
Naweza muita kwani?
Ni gani? Si umuite.
Mwita kama. Mwita kama unaona ni vizuri. Ndio tu clarify tuweke kila kitu kwa
Eh, si yeye ndiye atatatua.
Mimi nilivutanga namba yake.
Una yeye ndiye
Una namba yake.
Nilivutanga. Though najua iko kwa kororo.
call her.
Your daughter kweli.
Yes, my daughter.
Your daughter kweli.
My daughter-in-law, call her.
Kweli.
Lakini
Muite.
Yaani unamuita your daughter.
She's my daughter-in-law.
Mbona humuiti?
Kama wewe sio my son, are you my son?
my wife.
Sure.
But who brought her to me?
But ni mpaka leo. I think ni mpaka leo.
Nani aliniletea? Ni nani aliniletea?
Mimi ndo nilimleta home.
Basi ulimleta home kwa nini?
Lakini akakuwa bibi ya nani?
Kwani kulikuwa kwako?
Akaleta bibi ya nani? Akakuwa bibi ya nani after nimemleta home?
Mtoto wangu.
Mtoto wako kweli. Na mkazana wewe, ulizana mtoto wako?
Mtoto wangu. Mimi muite hapa akwambie. Si yako uhai.
Wacha nikwambie tu kitu moja. Nilikuwa nimevuta namba yake lakini najua niachane.
Ako muite. Muite.
Niko na korogo zake, naweza ipata hadi.
Ita yeye.
Sasa nikiuliza
Je, kwanza nikuulize swali.
Kwani yako kwa simu muite.
Huyu dem si alikupigia? Si ile siku yenye alikupigia?
sina namba.
Si alikupigianga? Sitafuta simu hadi uliangalie hiyo namba.
Sina simu yangu nimeacha huko chini kwa gari. Ndio maana.
Sijui kaa kwa korogo zangu nitamuona. Aki, huyu mwanamke hata namchukia. Shindwe.
Nakulisha nalisha bibi. Alafu unasema mambo ingine ambayo haijaeleweka dunia mzima.
Kwani unalisha na unavuna? Kwani unalisha na unavuna?
Wewe ndio wa mimi nakulisha nalisha bibi.
So mzee pale nyumbani hukumshika.
Yaani kwa hivyo issue ilikuwa tu kunilishia baby.
Haukushika huyo, haukumfanya anything.
Mimi bibi ya kijana yangu. Nifanye nini na yeye?
Je, tafadhali sikiza kitu.
Nifanye nini na yeye? Bibi, mtoto wangu.
Amesema yeye ananilishia bibi. Hapo namuona ongea. That means alilisha na kavuna. Ilikuwa nono basi.
Hiyo sasa ni yako, ita yeye.
Hey, kwani
Sasa
Mbona kuita imekuwa nini?
mnajua nyinyi ni watu wa familia na mnafaa kujua kitu moja.
Ni familia. Na unaona kitu kimoja.
familia ya baba na mtoto na baba inakuwa baba na mtoto, mme na mme mwenza.
Yeah, okay. Okay.
Siseme hivyo.
Hivi nikikuuliza bro, wewe unataka admit. Akiadmit alifanya hiyo kitu, utamsamea kama babako? Labda kitu ili happen pale nyumbani vitu. Kwa sababu hatuko hapa kuharibu.
Sikatai. Yenyewe ni ngumu lakini hapana.
Hatuko hapa kuharibu. Tuko hapa tutengeneze. Na tuko hapa tujaribu tuongee pamoja.
Siko sure. Guy, hapana. Siko sure. Wacha tuite bibi kwanza. Ati bibi, namuita ni bibi ama ni mama Akabo? Tamuita nani?
Vile utataka kumuita sino yako.
Si mama Akabo.
Si ni bibi yako.
Si ni bibi yako pia?
Bibi ya nani?
Bibi yako.
Bibi yangu ako.
Ni bibi yako pia. Si alizaa na wewe?
Huyo ni mtoto akazaa na nini? Akazaa nini?
Hata hamna adabu naita mtoto wenu ati Sophie.
Ai. Na vijana wa siku hizi mmekosea wazazi adabu.
Sophie surely.
Mmekosea wazazi adabu. Bibi. Bibi yako unaita mama yako. Kwani kichwa imeenda wapi?
Yaani hadi nikuuliza swali si kwa ubaya.
Yaani ulikosa kazi, ulikosa kazi, ukashindwa kujimudu, ukaniletea bibi.
Nikuulize tu swali. Ukanilea, ukakula.
Kama hungemleta kwangu, goja kijana, kama hungeniletea huyo bibi ukaniambia huyu ni mtoto wako, nimeshindwa na kumleka, hebu nilizie, nitakuwa nikikuja mwaka mzima sijakuona.
Aha. Lakini siko nimekwambia nimeshindwa kumweka kwa kitanda.
Kwa kitanda mimi sijaenda naye kwa kitanda.
Si ulimweka?
Alikuambia ninaenda kwa kitanda?
Si ulizaa na yeye?
Mimi
Kwani ulikuwa kwa gunia?
ulimuona kwa kitanda na mimi? Ama ni hadithi tu unapiga?
Aki, wacha nikwambia tu na kuheshimu kama babangu. Sitaki kukukosea heshima.
Mimi nakosa heshima kwako.
Sitaki kukukosea heshima.
Heshima yako usinipe. Usinipe. Usinipe heshima.
Sawa?
Usinipe heshima.
Sawa.
Fanya hivi, ita huyo bibi yako hapa. Yeye ndiye ako na ushuhuda.
Ah, bibi yetu. Sema bibi yetu.
Na nani?
Mimi na wewe. Si mamangu akabo.
Mimi sijui. Hiyo ndio unajua wewe.
Hata huyo mtoto mwenye amezaa si ni sistangu.
Mtoto mgani?
Si Sophie ni sistangu, nafikiria ati nimezaa mamangu.
Mtoto mgani?
Kumbe nimezaa mke mwenza wa mamangu.
Yeah. Hiyo ni yako.
Shindo.
Mbona huyu bibi humuiti? Kwani amezikwa kama bibi yangu?
Kwani unafikiria acha nitafute kwa corridor.
Hii bibi yako ako biguni.
Ulikuwa umemuita?
Nilikuwa nimevuta hiyo kinamba yake, wacha nikipigie.
Anataka nyororo ateremke.
So ulimuita na ukafuta namba tena?
Hapana, ni kibrok.
Kwani utamuita wapi?
Si ulikuwa umeniambia umemuita?
Eh, lakini sitaki stori zake.
Utaki stori zake, sio wewe unataka.
Unataka namba pia tumsikie.
Sinatakikana hapa. Sio wewe unataka stori zake.
Ongeza sauti tumsikie.
Hata naweka. We, kwani unaye nilikwambia ukuje unafikiria ukuji?
Nakuja, niko tu hapa karibu kwa gate. Nimefika.
Tumefika kweli. Na kwani huwezi harakisha? Unakuja kwani unakuja mkokoteni?
Na.
Sikia kasia, mtu inasema tu inakuja.
Karibu simu bro, karibu simu.
Ati hawa ndio mabwana wa siku hizi.
Hata heri mambo na siku hizi kuliko mambo na wa kitambo wanakula watoto.
Kijana akijishindwa, kijana akijishindwa anaanza lawama.
Nimeshindwa kwani wewe nikuulize je, ukishindwa babako akusaidie?
Anaanza lawama. Lawama za nini?
Hii ni ngumu.
Hai? Sawa, nimeshindwa sikatai. Babangu anisaidie basi. Kuja usaidie.
Nini?
Chukua, nimekuachia.
Nisaidie nini kijana wangu? Unataka nisaidie nini?
Hey, sema nimeshindwa. Ulijua nimeshindwa wapi?
Usaidizi mwaka mzima ushampea hata kijiko moja ya chakula.
Kwani saka siku ya kazi alikuwa anataka nimuibie.
Ushampea. Mbona ukaniletea? Uniletea nifanye nini? Nikulishie?
Nilimleta nyumbani. Kwani hakuna sababu ulikuwa unanipea, usiniangalie na wewe. Kaisha kama matako kwa huko bwanako.